Sio swala la familia, vingine ni mwenendo tu na tabia. Unaweza kaa na kitu kizuri sana, lakini shetani akapanda magugu. Kwa mfano waimbaji, unamkuta ni mwimbaji mzuri sana. Sasa jamani, huyu dada akiimba mpaka nywele zinasisimka, lakini jaza nafasi iliyoachwa wazi. Anaimba lakini kiburi, kiburi. Na hicho kiburi kinakaa katikati. Kwa sababu gani? Anapokuwa na kiburi, ye haoni kiburi, mnaona kiburi nyinyi. Ukijitolea tu kwa upendo, mwambie, yani kwa ushauri sana, samahani dada, yani unaimba vizuri, kwa sababu unajua ana kiburi na ni mkali, unaanzia mbali, yani wewe tunakutegemea sana, si unajua yani bila wewe, hiyo yote ni kona ya kutafuta engo ya kumwingilia. Yani kwa mfano ungepunguza kidogo kiburi. Mziki wake utausoma. Reaction itakayotoka, nani ana kiburi? Nani? Nani ana kiburi? Kwa haoni. Hapa itakachosema nini? Ni nyinyi ndio hamunielewi. Mimi na misimamo yangu. Yeye anaona misimamo, sisi tunaona kiburi.